Baadhi yetu hatuaminiki, na ndio lile jambo ambalo nililisema mwanzoni, let us be professional, na tuilinde taaluma yetu kwa wivu mkubwa. Usikubali mtu akushawishi kubagaza taaluma yako. Remain to be a professional artist, very important. So amekuja mtu amekupatia milioni 2, basi unakubali, unakwenda kupiga tukio ambalo litasababisha wenzako wote hao kukosa mikopo.
Na mimi nafahamu kwamba ideas na content nyingi sana za wasanii zimekufa kutokana na kutopatikana kwa mitaji ama wadau wa kuwezesha yale mawazo yaweze kuwa facilitated, yaweze kutokea. Yaani swala la kuwaza huwa ni lingine, kuandika wazo huwa ni kitu kingine, lakini kufanya implementation ya wazo litoke kwenye kichwa, kwenye maandishi na kwenda kuwa kitu tangible huwa ni mchakato ambao inahitaji support ya kifedha na elimu na vitu kama.
Wasanii wengi sisi hatuna nyumba, hatujajenga mjini hapa. Kwa hiyo lazima uwe na nyumba. Sasa nyumba mimi sina nyumba, nakaa mageto, lakini mimi ni mwigizaji mzuri. Wewe shamba mimi sina, lakini ni mwigizaji mzuri na natamani nipate mkopo. Kwa hiyo yale masharti ya kusema kiwanja, shamba, sijui nyumba, naomba hapo wapunguze.
Kampuni binafsi za kipesa, taasisi binafsi za kiserikali na zisizo za kiserikali waweze kushirikiana na sisi, waweze kuambatana na sisi ili kutuweza kutupa support kwa kutupa mikopo yenye riba nafuu, ili waweze kufanya kazi na sisi, watutumie kama maambasada katika taasisi zao.